Tambulisha kwa majina yao na atatueleza ujumbe mzuri walionao kwa ajili ya Watanzania.
Aha.
Habari za asubuhi jamani.
Yeah, salama tu.
Mzuri.
Kwa majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Emmanuel Ezekiel.
Ndio, Bwana Emmanuel Ezekiel kutoka taasisi gani?
Ndio. Ya Come and See Promoters.
Mm?
Come and See Promoters.
Promoters. Come and See Promoters.
Haya.
Ndio.
Haya, ndugu yangu mzee hapo karibu sana. Habari za asubuhi.
Nashukuru Mungu, habari za asubuhi ni njema.
Ndio, majina yako?
Majina yangu naitwa Joseph Litas.
Okay. Come and See Promoters.
Mm.
Ndio.
Watu wanakuja kuona nini leo? Mtaka kuwaonyesha nini Watanzania?
Kwanza Come and See tumekuja kama jibu la Watanzania. Watanzania walikuwa na kilio.
Sawa.
Walikuwa na kilio na shauku ya kuona kwamba wanapata kitu ambacho kinawaunganisha.
Sawa.
Sisi kama Come and See kwanza ni taasisi inayojihusisha na kuandaa eventi, matamasha mbalimbali ya muziki, lakini makongamano, warsha, semina mbalimbali, ndo tumejikita katika maeneo kama hayo.
Ndio. Sawa. Sawa.
Lakini tumekuwa tukipokea simu mbalimbali kutoka kwa wananchi wakisema, nyinyi ni waandaaji wa eventi, hamuoni ya kwamba kuna lulu kubwa iko hapa Tanzania, mmekaa kimya?
Ndio. Ndio.
Na ni kweli tuna lulu ya kwamba lulu hiyo kila mtu anaizungumzia, mataifa yanaizungumzia, watu mbalimbali wanaizungumzia, lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika kwa ajili ya hiyo lulu.
Sawa.
Kwa na sisi tukaona ya kwamba tuweze kuwapa raha wananchi kwa kuweza kuandalia sherehe kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wao kujibu jibu lao ya kwamba tunaenda kuandaa sherehe kubwa ya kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr.
Okay.
John Pombe Joseph Magufuli.
Okay, ndio dhana kubwa hiyo.
Ndio dhana kubwa.
Wazo hili la kuamua kufanya hivyo najua limetokea kwa wananchi, lakini kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nyinyi najua hamwezi kufanya kitu bila kuona uzito wake.
Ndio. Ndio.
Uzito gani ambao hasa mmeuona kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mkasema lazima tutii hiki ambacho wananchi wanataka?
Kwanza rais amefanya kitu ambacho kimeshitua ulimwengu na mataifa mbalimbali.
Sawa.
Kwanza alivyoingia madarakani, aliingia kwa namna ambayo hakutarajia kwamba anapomaliza miaka 5 ingekuwa hivi.
Ndio.
Amefanya kazi kwa weledi, amechapa kazi. Unajua Rais Magufuli wakati anaingia madarakani ni kwamba alienda mwenyewe mwenyewe tu.
Ndio.
Kwanza hakumtarajia.
Sawa.
Akapita kwa wananchi, wananchi wamemwajiri, yeye ni mtumishi wa wananchi.
Ndio.
Kwa wakampa kura, akaingia kule Ikulu na akachapa kazi. Baada ya kuchapa kazi, wananchi wakawa wanatamani ya kwamba rais huyu yuko anapongezwa na mataifa mbalimbali, marais kutoka nchi mbalimbali wanampongeza.
Ndio.
Lakini pia bunge lilitoa maazimio ya kwamba rais apongezwe kwa utendaji kazi bora alionao. Na wananchi wakawa wanasubiria sasa lini na sisi.
Sawa.
Kwa hiyo tukaona ni vyema tuweze kujibu maombi yao ya kwamba ziandaliwe sherehe za kumpongeza rais, wananchi wahusika katika kuziandaa hizo sherehe, tuelekee Dodoma tukampongeze.
Okay. Na tamasha linafanyika Dodoma.
Ndio.
Linafanyika lini?
Sherehe ni sherehe.
Sherehe, ni sherehe inafanyika lini?
Sio tamasha, sio tamasha. Hizi ni sherehe za wananchi ambazo ni kwa ajili ya kumwandalia rais.
Okay. Sawa.
Zinafanyika tarehe 2, naamini tarehe 1 mwezi wa 8 katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma.
Okay. Okay.
Ndio.
Na mambo gani ambayo yanatarajiwa sasa kuwepo kwenye hiyo siku ya sherehe?
Kuna mambo mengi ambayo yanatarajiwa kuwepo. Sherehe kama sherehe inajumuisha vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wamejipanga. Wamejipanga.
Sawa.
Kwanza pale Dodoma wanataka wananchi kutoa tuzo ya heshima.
Okay.
Mm.
Itatolewa tuzo ya heshima ya wananchi.
Ndio.
Hii ni tuzo ya kwanza kabisa kutolewa katika nchi yetu ya wananchi kumtunukia Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake bora uliotukuka wa miaka 5.
Okay.
Lakini sherehe zitakuwa na burudani nyingi. Tutakuwa na burudani kutoka Bongo Flava wasanii,
Mm.
Okay.
kutakuwa na singeli, kutakuwa na taarabu, Kutakuwa na vikundi vya ngoma za asili, kutakuwa na waimbaji wa mziki wa Injili pamoja na kwaya. Kwa hiyo kutakuwa na shamra shamra nyingi pale uwanjani.
Okay. Okay.
Yes.
Kisa, umesikia mambo hayo?
Mimi swali langu lipo kwa kiongozi pale mwishoni.
Ndio.
Mwaka huu mwanzoni na mwishoni mwa mwaka uliopita kuna kundi moja la watu ambao walikuwa wanaita forum, nini kwa Kiswahili Lucas?
Ndio.
Forum.
Jukwaa.
Jukwaa.
Ambao wao walikuwa wanasema wapo kwa ajili ya kupongeza na kuratibu shughuli za Mheshimiwa Rais pamoja na miradi. Lakini baadaye ikaja kutokea sintofahamu, wakaonekana ni kama walikuwa hawatambuliki. Nyie mnatambulika kiasi gani na serikali na maandalizi yenu yamehusiana vipi na serikali?
Kama jinsi alivyosema mwenyekiti wa kamati ya kwamba jambo hili limeanzia kwa wananchi, na kwa jinsi lilivyoanzia kwa wananchi limeendelea likitanuka likitanuka, na kwa sababu Come and See Promoters ni taasisi ambayo pia imesajiliwa kihalali
Ndio.
Sawa.
na ikapita kwenye nyanja mbalimbali kwa ajili ya kuwaleta sasa wananchi, kuwafanya wawe katika uniform.
Okay.
Kwa hiyo kuna taarifa ambazo zimepita hata kwenye maandalizi ya uwanja kwa mkuu wa wilaya kule Dodoma na ofisi karibu zote ambazo zinahusika, na sasa tuko kwenye hayo maandalizi.
Okay. Sawa.
Tulikuwa na press conference wiki iliyopita na sasa tunaendelea. Lakini niseme point moja muhimu sana.
Okay.
Kauli mbiu ya rais toka ameingia madarakani amekuwa akisema hapa kazi tu.
Ndio.
Sasa tumeona kazi. Tumeona kazi, ndege zipo. Tanzania ilikuwa historia tu kuwa na ndege.
Ndio.
Tumeona kazi iliyofanyika, madaraja hayo yamejengwa. Sasa hivi mtu ambaye hajaja Dar es Salaam kwa muda mrefu hapa Tanzania akija atakuwa mgeni.
Sawa.
Yaani hata kama ni dereva anaendesha gari, inabidi atafute madereva hapa mjini ili wampitishe.
Yes.
Maana ukiangalia hizo ngazi tu zilizoko tu za flyover, Yaani sio kitu cha kawaida.
Flyover.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii kauli mbiu tu ya hapa kazi tu. Lakini mbali na hayo, tukija kwenye eneo la kipindi cha COVID-19, tumemwona rais jinsi alivyosimama kwa moyo wa uzalendo, akionyesha wazi ya kwamba hawa Watanzania ndio waliomtuma, na akawatia nguvu, akawatia moyo, lakini akasimama kwa imani kwa Mungu na kuambia watu hili nalo litapita, hili nalo litapita.
Ndio. Ndio.
Na tumeona inawezekana matazamio yalikuwa mabaya, jamani sisi ni wanyonge tu, lakini bado akasema no, hili nalo litapita.
Ndio.
Kwa nini tusimpongeze kama wananchi ambao tulimtuma na yeye amefanya?
Sawa.
Kwa hiyo kwenye hilo linatupa shauku ya kufanya jambo.
Okay. Sawa.
Watu wa bodaboda, hebu piga mahesabu, wangeishije mtu wa bodaboda kama angefungiwa kule ndani?
Ndio.
Lakini kile kitendo cha kuwepo na moyo wa uchaji wa rais wa kuambia jamani, mtu wa dini yoyote, wa dhehebu lolote, kila mtu akisha unaomba, haijawahi kutokea duniani.
Ndio.
Huyu ndio rais wa kwanza. Tunaachaje?
Tuzo hii ni ya wananchi kumpongeza Mheshimiwa Rais.
Na.
Ushiriki wa wananchi ukoje? Wanashiriki vipi wenyewe?
Ndio. Niongee kwa sababu ni mwenyekiti, niseme ya kwamba tuzo hii ya wananchi tumeweka press conference kutoka wiki iliyopita tukizindua rasmi maandalizi, lakini tuna mikakati ya kuwashirikisha wananchi kwa sababu hizi ni sherehe zao.
Sawa. Sawa.
Kwa wanaposikia mahala popote walipo ndani na nje ya nchi, ni kwamba sasa wapate taarifa rasmi.
Sawa.
Kuna sherehe zinaandaliwa za wananchi kuanzia leo, tunaitoa kwa mara ya pili hapa Global TV na radio pia, ya kwamba wajiandae kuandaa.
Sawa. Sawa. Ndio.
Kamati iko inaandaa tuzo ambayo hii tuzo itakuwa unique, itakuwa tuzo ambayo mataifa atakapoangalia kwamba wananchi wanamwandalia sherehe rais, kweli huyu rais amewafurahisha.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tuzo tutaionyesha hapo katikati tutakapokuwa tunaendelea, lakini kamati iko inaendelea kuratibu sherehe hizi ziweze kufana kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Okay. Okay.
Yes.
Na kwa hivyo siku ile ya tukio lenyewe mgeni rasmi Mheshimiwa Rais pia atakuwepo.
Ndio. Ndio.
Okay.
Tumeandika barua. Kwanza tuna kamati mbili. Tuna kamati iliyoko hapa Dar es Salaam na nyingine iko Dodoma.
Ndio.
Tunamshukuru kwanza mkuu wa wilaya Bwana Patrobas Katambi kwa jinsi ushirikiano wake ambao ameutoa kwa kutuandikia barua ya kutupa ushirikiano, lakini ofisi ya waziri mkuu Ambao walitupigia simu kutuambia baada ya kupokea hizi taarifa kwamba tunaomba mtupe mwendelezo wa maandalizi ya hizi sherehe.
Sawa. Ndio. Ndio.
Lakini nimshukuru RPC wa Dodoma pamoja na katibu wa CCM ambao walitusaidia kupata uwanja pale.
Ndio.
Kwa maandalizi yanakwenda vizuri.
Okay.
Tulipeleka barua yetu ya kumwalika rais pale Chamwino. Tunaamini ya kwamba rais ni msikivu na mikoa yote tunaelekea.
Ndio.
Ndio maana hizi sherehe zinasema twenzetu Dodoma tukampongeze rais.
Tukampongeze rais.
Twenzetu Dodoma tukampongeze rais. Uwe Mbeya, uwe Shinyanga, uwe Kigoma, ikifika tarehe ni maandamano.
Ndio.
Hiyo ni kwa bodaboda, kwa miguu, tutaelekea Dodoma wote kumpongeza rais.
Kwa hiyo mpango ukoje kwenda kufanya hizi hamasa kwenye kila mikoa Tanzania? Mikoa ni mingi sana.
Mikoa ni kwamba tunaigawa kwa kanda.
Sawa.
Ya kwamba sasa tuna watu ambao tumewaainisha kule tunapoendelea kwenye kuweka mambo sawa, tutawapa ya kwamba mnaweza, wengine wanataka labda kusapoti kwa kuchangia, kuwa mabalozi na nini.
Kuna watu wanataka kuwa mabalozi,
Tuko makini sana kwa sababu kuna wengine wahuni wanaweza kaibuka akasema 1 2 3. Ndio maana kamati inahakikisha kwamba kuhakikisha kila mjumbe kule tunapata timu kama watu 200, costa zinatoka Arusha, zinatoka Kigoma, tunakutana pale Dodoma kwa ajili ya sherehe shamla shamla za.
Okay. Dodoma. Twenzetu tukampongeze rais kisa na sitaenda Kisa.
Twenzetu
Lazima. Si tunaondoka na msafara.
Ndio
Haya, una neno lako la mwisho, neno lako la mwisho kwa dakika moja moja.
kitu ambacho tuna uhakika nacho. Watanzania tumemuelewa rais, tumemkubali na tuko tayari kushikamana na yeye, tumpongeze Dodoma.
Sawa. Sawa.
Na kwa sababu hiyo, hii habari kila mtu anapoipokea kupitia Global TV, unajua Global TV mko viwango na mnakubalika na mnaaminika, taarifa zenu za kweli, na ndio maana tumelazimika kufika hapa.
Kimataifa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tunajua watu watashare, watapelekeana habari, lakini pia kuwa makini namna ambavyo maelekezo yatatolewa na kamati kwa ajili. Mimi ndo ni muhamasishaji, afisa uhamasishaji. Kwa hiyo niko kwenye kitengo changu kwamba kuwa makini mahali ulipo, kila mmoja tia moyo mwingine na kumwezesha kufika Dodoma.
Okay. Sawa sawa.
Siku hiyo tutavaa nguo rasmi za bendera ya taifa, tunang'aa, tutashikilia vibendera vile vidogo vidogo vya bendera ya taifa.
Wacha. Hivi. Bendera.
Lakini hatutaishia hapo, tutakuwa na mabango yanayoonyesha kazi ambazo rais amezifanya. Yeye alisema hapa kazi tu, tukasema hivi anatuambia tu, lakini tumeziona, tunapita na yale mabango.
Ndio. Sawa.
Sasa itakuwa ni shamla shamla, usikose.
Okay. Kuona ni kuamini. Mzee, mwenyekiti, naomba umalizie, lakini pia natamani kujua hiki wakati tunamalizia kuhusiana na gharama zozote, kuna gharama ambazo wananchi wataingia kwa ajili ya kuweza kushiriki tukio hilo?
Kwanza sherehe ni harusi yoyote inachangiwa. Tunapompongeza rais, sherehe hizi ni ombe wa Tanzania kwamba ni kwa sababu ni za wananchi, wananchi wajiandae kuzifanikisha.
Sawa. Okay.
Hata kwa mia mia zetu, kwa sababu rais tumemwelewa kwamba amefanya kazi, ametufanyia mambo ambayo hatuwezi kusimulia.
Ndio.
Sasa hizi tunapita kwenye flyovers, lakini tuna mandege manini.
Ndio.
Yaani tukianza kuchambua aliyoyafanya rais kwa kipindi kifupi tu cha miaka 5 hatutamaliza.
Ndio.
Unajua ni rais wa kwanza kukaa katika nchi yake ndani ya miaka 5 bila kutoka nje ya bara la Afrika, akikaa na wananchi wake, akiwahimiza kuchapa kazi, jambo ambalo limesaidia nchi yetu.
Ndio. Sawa.
Sasa Benki ya Dunia imetangaza kwamba tumeingia uchumi wa kati, ni kwa sababu ya rais.
Sawa.
Lakini niseme tu ya kwamba wananchi wajiandae kushiriki katika sherehe, katika kufanikisha sherehe hizi kwa kuzichangia, kuzisapoti. Kuna namba ambazo tunaziainisha muda si mrefu, lakini pia tuyaombe makampuni, viwanda, watu binafsi, matajiri wahakikishe ya kwamba wanajitoa kudhamini na kusapoti kufanikisha kwamba watu wote tunaelekea pale Dodoma.
Sawa. Ndio. Okay.
Lakini tumepanga ya kwamba makampuni au mashirika, watu binafsi au matajiri ambao watafanikisha sherehe hizi, tutakuwa na certificate ya shukurani ambayo tutashukuru, na pia tutamwambia rais ya kwamba hawa hapa, mheshimiwa, usione sherehe zimenoga, hawa hapa ndio wameweka mkono.
Sawa. Kuwashukuru. Ndio walikuwa nyuma. Sawa.
Kwa hiyo naomba uwatambue.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Haya, tunaomba namba za simu kwa watu ambao wanatamani kushiriki au kuwasiliana na nyinyi kwa namna yoyote ile.
Kwa sasa akitaka kutupigia simu apige simu mbili tu.
Sawa.
Moja ni ya kwangu mimi kama mwenyekiti wa kamati, lakini pia ya mhamasishaji.
Mhamasishaji.
Ya kwangu ni 0718 0718 91 57 57.
Okay. Ndio. Okay.
0718 91 57 57. Mimi naitwa Emmanuel Ezekiel.
Na itatokea majina hayo, ikitokea mtu ameamua kutoa hela yake, inatokea majina hayo hayo.
Itatokea majina hayo, lakini kuna line ambazo tunaziainisha ambazo za ofisi sasa, ambazo zitatokea majina ya Come and See Promoters.
Zitakuja baadaye. Sawa.
Akiona hiyo basi ajue ni. Ila kwa maelezo, kwa kutaka nani, tutampa ushauri, tutampatia namba ya kutuma kama anataka kuchangia.
Sawa. Sawa. Mzee, karibu kwa namba yako.
Kwa namba kwanza niwapongeze kwamba nyie mmekuwa watu muhimu na kushiriki katika Twenzetu Dodoma kumenoga.
Sawa. Sawa.
Asante.
Namba za simu ni 0753 39 11 18. Jina litatoka Joseph Mlitas.
Okay. Come and see ndio twenzetu Dodoma tukampongeze rais, ndio mpango mzima.
Ndio.
Sisi tunasubiria pale August 1 kwa ajili ya kuja Dodoma na kuweza kuona kile ambacho Watanzania tunakifanya kwa ajili ya rais wetu.
Ndio.
Basi tunaenda break fupi, alafu punde Catherine Kahabi, balozi wa JNM Cargo, atakuwepo hapa kwa ajili ya kutuhabarisha yaliyojiri kimataifa.
Plus 255 Global Radio imekufikia kwenye mabehewa ya TRC.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.